Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Zuri akiwa anajiandaa ili aingie kulala. Muda huu mume wake ambaye anaitwa Karibu anaingia hapa. Mjomba ametokea kazini. Hapa mwamba akamsalimia Zuri na mwamba anaonekana wanapendana sana. Pia hapa tunagundua kesho kutwa ndio siku ya kuzaliwa kwa Zuri, hivyo wajomba wana furaha kinoma. Na kesho yake jioni, Karibu pamoja na Zuri wanaonekana wapo kitandani. Karibu anamwambia Zuri amsamehe kwani hajaandaa kitu chochote kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Zuri. Mwamba anasema amekuwa busy sana na kazi na ndio maana hili limetokea. Zuri akamwambia Karibu asiwaze, kwani birthday hazitaishia hapa, mwakani tena itatokea, hivyo mwakani atamfanyia hiyo happy birthday. Karibu akamwelewa Zuri, ila mwamba akamwambia Zuri kesho watenda dina. Zuri akakubali. Bidada ana furaha sana na hata anampenda kinoma mjomba Karibu. Karibu na yeye anampenda Zuri. Na kesho yake jioni Zuri anaonekana tayari ameshajiandaa ile ende out, ila bidada anaona mapambo ndani ya nyumba yake. Hapa akamuuliza Karibu nini ambacho kinaendelea ndani ya nyumba. Mjomba akasema hamna kitu, yeye amepamba tu. Zuri akamwelewa Karibu, ila hapa kumbe Karibu amemwandalia surprise. Mjomba amealika watu na hapa wanamwimbia Zuri. Zuri mwenyewe akashangaa sana, kisha bidada akamshukuru sana Karibu kwa kufanya hivi. Dadake na Karibu na yeye amekuja hapa. Bidada anaonekana yupo jikoni, yeye ni mtu wa masapta sapta. Karibu akamfuata dada yake na akamwambia ni kipi huwa kinatangulia kati ya chakula au keki? Dadake na Karibu akamwambia Karibu siku zote chakula ndio kinatangulia, alafu keki inafuatia. Karibu akamwelewa dada yake, na hapa wajomba wanapiga story na wanaonekana wanapatana kinoma. Baada ya muda, Karibu anaonekana anapiga story na pisi nyingine. Huyu ni mfanyakazi mwenzake. Zuri yeye anawachora tu na bidada ana wivu kinoma. Zuri akawatazama kwa muda, ila bidada akashindwa kuvumilia, hivyo akawafuata, alafu huku akauwasha moto. Karibu anajaribu kumtuliza, ila bidada tayari ameshawaka. Zuri akawasha moto kinoma, alafu akamwambia watu wote ambao wamekuja hapa wafanye ondoke. Bidada akachukua kisu na kuwafukuza wamba, wakasepa. Karibu yeye anamtazama tu Zuri. Dadake na Karibu akamfuata Karibu, kisha akamwambia asirudie tena kumwalika, alafu yeye akasepa zake. Karibu akasafisha nyumba na kwenda kutupa takataka nje, huku anaonekana anaongea na mdogo wake ambaye anaitwa Matthew. Matthew yeye analalamika kumhusu Zuri kwa maana hii sio mara ya kwanza kwa bidada kufanya mambo kama haya. Matthew akafoka sana, ila Karibu yeye hajali kitu chochote. Mwamba anampenda Zuri na hawezi kumwacha. Na mjomba alipomaliza kuongea na Matthew akarudi kwa Zuri. Mwamba akamwambia Zuri anampenda sana, ila bidada ana tabia za ajabu, na tena hizi tabia zake ni endelevu, kwani hii sio mara ya kwanza kwa bidada kufanya hivi. Zuri yeye anaomba msamaha tu. Karibu akamwambia hawezi kuendelea kuishi hivi, bidada inambidi abadilike. Zuri akakubali. Karibu anamkumbusha Zuri juu matukio yote ambayo amefanya huko nyuma. Zuri akasema atabadilika. Huku upande mwingine tunamwona bidada mwingine ambaye anaitwa Ava anajiandaa ili atoke out na mpenzi wake ambaye anaitwa Woye. Woye anakuja hapa na anamwambia Ava amejiremba sana na tele wigi ambalo amelivaa alitoe. Mjomba anamsema sana Ava na anasema kujipodoa kwake ndio kumesababisha bosi wake amelala naye. Mjomba anamkejeli sana Ava, kisha baada hapa akamwambia hilo wigi alitoe na nguo abadilishe na hata hizo makeup ambazo amezipaka azitoe, alafu aje ndo ende out. Kisha yeye akasepa zake. Ava akamaindi kinoma, kwani mjomba hii sio mara kwanza kwa yeye kumzingua. Kesho yake Zuri anaonekana ameleta waganga ndani ya nyumba yake ili wamsaidie, kwa maana anajihisi ana mapepo. Hapo waganga wakamchezeshia kichapo bidada. Zuri yeye anadhania anatibiwa, ila wapi, wajomba wakamchapa sana, na baadaye Karibu anaonekana anamkanda Zuri, na Zuri hajasaidika na kitu chochote katika haya matibabu ambayo amepatiwa na waganga. Bidada ameumia tu na kuna msaada wote ambao ameupata. Karibu yeye anamkanda huku akanampatia pole. Mjomba hamlaumu Zuri, kwani hili lilikuwa ni wazo lake. Siku hii usiku wewe anaonekana anafusa mchongo kwa Ava, ila Ava anakataa na anasema amechoka. Wewe yeye hakutaka kuelewa, mjomba bado anafosi, na hapa wawili hawa wakawashana moto. Woye akamwambia Ava anahisi anamsaliti kwa maana siku hizi anamnyima show, ila Ava anasema yeye ni mwaminifu sana. Woye yeye hataki kuelewa, na hapa wawili hawa wakawashana moto mzito sana. Ava akasema yeye anaenda kulala sitting room. Okay sawa. Kesho yake Zuri anaonekana yuko barabarani na hapa anagombana na dereva wa gari lingine. Wajomba wakabishana sana. Huyu mwamba gari nyingine akataka kuondoka, ila Zuri akamuungia, alafu akamziba kwa mbele. Kisha baada hapa bidada akashuka na kumfuata huyo mjomba. Zuri akamwashia moto sana huyu mwamba. Kisha baada hapa bidada akarudi kwenye buti ya gari yake, alafu akachukua chuma kisha akavunja kioo cha hii gari ya huyu mjomba. Bidada yeye anapenda fujo kinoma. Karibu yeye anaonekana yupo kazini, na hapa mjomba anapiga simu na polisi na anaambiwa kitu ambacho mke wake amekifanya. Mjomba akadata kinoma, kisha akaenda kumchukua Zuri, alafu akamleta nyumbani. Anamlalamikia kinoma, kwani bidada kila siku anazingua. Zuri yeye anaomba msamaha, ila Karibu anamwambia Zuri ameshazoea kuomba msamaha, kwani kila siku anazingua alafu anaomba msamaha.
Hivyo mjomba anamwambia ameshamchoka. Kisha baada hapa akamwambia shuka kwenye gari, kwani yeye inabidi arudi kazini. Zuri akashuka na kuingia ndani. Karibu yeye akarudi kazini kwake. Na hapa mjomba anaonekana anapiga kazi, ila kichwani mwake kuna vitu vingi. Mjomba akatoka hapa na kwenda restaurant ili kutuliza mawazo. Pia hapa tunamwona Ava, bidada na yeye yuko hapa anapiga msosi, na kuna mwamba anaingia hapa, alafu akamfuata Ava na kuanza kumzingua. Mjomba anasema ana kibunda, hivyo anamtaka Ava aende akalale naye na yeye atamlipa. Ava anasema hataki. Huyo mjomba bado anamlazimisha. Karibu yeye anasikiliza tu, na mjomba alivyoona Ava anazidi kuzinguliwa akakasirika, kisha akamwambia huyo mwamba amwache huyo binti. Huyo mjomba akasepa zake. Ava akageuka na kumshukuru Karibu. Ava akamwambia Karibu sura yake kama anayejua. Karibu akamwambia wanafanya kazi katika jengo moja, hivyo anahisi washawahi kuonana. Kisha baada hapa kila mmoja akaendelea na mishe zake. Ava anaonekana amefurahia sana kumwona Karibu. Zuri yeye anaonekana yuko nyumbani, bidada amelala. Na baada muda Karibu ndiye anaingia hapa. Zuri akamuuliza Karibu mbona amechelewa kurudi? Mwamba akasema alikuwa na kazi nyingi ofisini na ndio maana amechelewa kurudi. Zuri akamwelewa Karibu, kisha akamfuata na kumwomba amsamehe kwa kitu ambacho kilitokea mchana. Karibu akamwelewa mke wake. Hapa Zuri akamwambia Karibu inabidi wapate mtoto sasa. Karibu akakubali, na kuanzia hapa Zuri akabadilika sana na hata akawa anamwekea mume wake lunch kabla hajaenda kazini. Bidada siku hii akamuumiza sana Karibu awahi kurudi nyumbani. Karibu akakubali. Zuri yeye ni mchoraji na hii ndio misha ambayo inamuingizia kipato. Baadaye Karibu akiwa kazini, Matthew anakuja hapa. Huyu ni mdogo wake na Karibu. Matthew pia amempiga simu dada yao, hivyo anasikia kila kitu. Na hapa hawa ndugu wanamlaumu Karibu kwa kuwa na mahusiano na Zuri, kwani Zuri ni kichaa. Wajomba wanamtaka Karibu achane na Zuri, ila Karibu anakataa na hata akamfukuza Matthew ofisini kwake. Matthew akaondoka. Mjomba yeye hamsikilizi mtu yeyote, yeye anampenda Zuri. Sasa siku nyingine tena jioni, Zuri anaonekana amepamba kitanda na maua. Bidada anataka kuja kusherehekea na mume wake, ila kila akimpiga simu Kabir, mjomba hapatikani. Bidada akachapa simu sana, ila Kabir akawa hapatikani. Zuri akachanganyikiwa kinoma, kisha akapiga simu ofisini kwa Karib na huku akaambiwa Karib aliondoka tangia muda. Bidada akashangaa sana, kwa maana mpaka sasa mwamba hajafika na kila akimpigia hampati. Hivyo hapa hasira za Zuri zikazidi kuwaka moto. Bidada akamsubiria Karibu kwa hamu sana, na baada ya muda mjomba akaingia hapa. Zuri akamuuliza Karibu alikuwa wapi. Karibu akasema ametokea kazini, kwa maana alikuwa na kazi nyingi kinoma na ndio maana amechelewa kurudi. Zuri yeye akacheka, alafu akamwambia alipiga simu ofisini kwake na akaambiwa alishaondoka tangia muda. Hivyo anamuuliza tena alikuwa wapi. Mjomba anasema alipitia baa kupata vyombo. Zuri akamaindi kinoma, kisha akamuuliza ni kwa nini kila akimpigia namba ya mwamba ilikuwa ipatikani. Karibu akasema aliacha simu yake kwenye gari. Zuri akamaindi sana, kisha akachukua glasi alafu akamrushia Karibu, ila good luck Karibu alikuwa ni mwepesi, mjomba alibend hivyo glasi kumpata. Mwamba akashtuka sana. Kuishi na Zuri inakubidi uwe kamanda. Na kesho yake Zuri anaonekana anaomba msamaha kwa Karibu. Karibu akamsamea na mjomba anasema endapo asingemdanganya basi haya yote asingetokea, hivyo na yeye anaomba msamaha. Hapa wamba wakasameana na wajomba wakaendelea kukumbushana ile prosesi yao ya kutafuta mtoto. Siku nyingine tena Zuri anaonekana akiwa anachora na Karibu na yeye yuko hapa. Mwamba anamshauri mpenzi wake andae exhibition kwa ajili yake tu. Zuri akasema hawezi kuandaa peke yake. Karibu akamlazimisha sana, ila Zuri akakataa. Siku hiyo usiku yeye akarudi nyumbani kwake huku akamelewa sana, na mjomba kama kawaida anataka show. Ava akamwambia kesho kuna sehemu ambayo inabidi awai, hivyo hawezi kumpatia hiyo show. Woye akakasirika kinoma, na hapa akamrukia Ava. Ava akafanikiwa kujikomboa na bidada akakimbia. Na siku hii Ava alala sitting room, na kesho asubuhi na mapema kabisa kabla Woye hajaamka, bidada akaingia chumbani na kuchukua nguo zake. Bidada akajiandaa na kwenda kazini. Upande mwingine huku Zuri anaonekana anaandaa chakula, na hapa anamtumia ujumbe Karibu akamwambia amepika dina, hivyo awahi kurudi nyumbani, ila Karibu hakujibu. Zuri akampigia sana simu, ila mwamba hakushika simu zake. Hapa Zuri akamaindi kinoma. Karibu anaonekana anaongea na Ava. Pia hapa Karibu akaona kovu kwenye shingo ya Ava, hivyo akamuuliza amepatwa na nini. Ava akataka kuzuga, ila Karibu akajua kabisa mchumba Ava ndo amesababisha haya yote. Mjomba akamchukua Ava na kwenda naye restaurant, na kwa jomba wanapiga story huku wakiwa wanaliwazana. Mjomba yeye hajamjibu Zuri, na Zuri tayari alishapaniki, hivyo bidada akaja hapa na kuwasha moto vilivyo sana. Karibu na Ava wana mahusiano. Bidada akamwasha moto Ava, alafu yeye akasepa zake. Karibu akamwomba msamaha Ava, alafu akamfuata mke wake. Zuri yeye alipofika nyumbani akapiga simu polisi. Pia hapa akamwita mlinzi wake na akamwambia asiruhusu Karibu aingie ndani, ila muda huu Karibu akaingia. Mjomba anajaribisha kujieleza, ila Zuri tayari asha mind. Bidada akapiga simu tena polisi na akaambiwa mapolisi wapo getini na hata kupita Muda mrefu la nini, mapolisi wakaingia ndani na kumkamata Karibu. Zuri anasema yeye hamjui Karibu, hivyo mjomba akachukuliwa na mapolisi. Karibu anajaribisha kumwambia mlinzi amtetee. Mlinzi yeye amekula buyu, kwani tayari ameshachimbwa biti. Na kesho yake Zuri anaonekana ametoka polisi kumtoa Karibu. Mwamba ana hasira kinoma. Zuri yeye akajua tayari ameshavuruga. Karibu akachoma ndani, kisha akapaki vitu vyake na kuondoka ndani ya nyumba. Hivyo mwamba akaenda kuishi hotelini, na siku iliyofuatia Karibu akiwepo kazini, Ava akamfuata na kumuuliza kuhusu ugomvi wa jana. Karibu akamweleza kila kitu na hata akamwambia kwa sasa anaishi hotelini. Ava naye akasema kwa mume wake alishaondoka, hivyo sasa hivi anaishi kwa rafiki yake. Zuri yeye anaonekana yupo nyumbani, na hapa anamsikia mlinzi wake anasema mama nyumba wao ni kichaa. Hivyo mwamba anasema siku sio nyingi ataacha kazi hapa. Muda huu Zuri akapata kichefuchefu, hivyo akaenda bafuni, na bidada alivyopima ujauzito akagundua tayari ameshanasa ujauzito. Hapa Zuri akalia sana, kwani yeye na Karibu tayari washagombana. Na bidada siku iliyofuatia akaenda ofisini kwa Karibu ili kumaliza hili swala la ujauzito, ila huku akamwona Karibu akiwa na Ava, na tena wambo wanaonekana wana furaha sana. Zuri akawachora tu na bidada hakwenda kuwaona. Siku hiyo usiku Ava akaja hotelini kwa Karibu na bidada anasema anataka kulala hapa, kwa maana sehemu ambayo alikuwa anaishi kwa rafiki yake. Dada yake anarudi leo na dada yake hataki wageni ndani ya nyumba, hivyo yeye ameamua kuja kulala hapa na kesho asubuhi na mapema kabisa ataondoka. Karibu akamwambia amtafutie chumba kingine, ila Ava akakataa. Karibu akasema sio kesi, yeye atalala chini. Ava akakubali. Zuri anaonekana yuko nyumbani, bidada ashammiss Karibu, ila ndo hivyo, kitu ambacho amekiona leo sio cha kawaida kwake, hivyo bidada anajua kwa yeye ameshaachwa. Karibu yeye anaonekana amelala chini, ila Ava akamlazimisha sana, na final mjomba akapanda kitandani. Hapa Ava akajaribu kuforce mambo na Karibu anaonekana amejaa kwenye mfumo. Okay sawa, Zuri yeye akaanza kuhudhuria therapy. Karibu naye anaonekana amemisi sana mke wake, hivyo mwamba akaenda kumwona nyumbani kwake, na huku akamkuta Zuri akiwa anatapika. Mjomba akamuuliza Zuri ana shida gani? Zuri akamueleza kila kitu, kwa yeye ana ujauzito. Karibu akamuuliza ni kwa nini akumwambia. Zuri akasema siku ambayo alikuwa na plani kumwambia alimkuta yupo na Ava, hivyo akaondoka. Karibu akashangaa sana. Zuri akamuuliza Karibu kama yeye ana mahusiano na Ava. Karibu akasema yeye hana uhusiano wote na Ava. Pia hapa tunagundua siku ile bidada alivyoforce, Karibu alimkataa na akamwambia anampenda sana mke wake, hivyo mjomba alikataa show. Zuri akamwelewa Karibu na bidada anasema siku sio nyingi ameplani kufanya maonyesho yake. Karibu akamwelewa Zuri na akamwambia yeye atamsapoti kwenye kila kitu, ila kuwa na mahusiano na yeye kwa sasa inabidi apumzike mpaka pale Zuri atakapomaliza therapy. Zuri yeye ana huzuni kinoma, kwani anampenda sana Karibu. Siku nyingine tena dada yake na Karibu anaonekana anaongea na Karibu, na hapa anamshauri mwamba arudiane na Zuri, kwani bidada anaonekana tayari ameshabadilika, kwani yeye mwenyewe amejipeleka kwenye therapy na pia sasa Zuri ana ujauzito, hivyo asimwache. Karibu akamwelewa dada yake, na siku hii jioni Karibu na Zuri wakakutana, wajomba wakuombana msamaha na hapa wakapatana, hivyo penzi lao likarudi tena na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Tuwe marafiki mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.